Bwana Karama, habari yako bwana?
Safi bwana Chidi.
Ah, safi kabisa bwana.
Mambo yanakwendaje?
Safi, karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Naona umeadimika sana. Yaani tangu natoka kule na kuja huku nikawa najifikiria yule mtu ana namna gani? Yaani hakika Karama umebadilika sana.
Ah, bwana Chidi, sio kwamba nimebadilika sana, ila ni hali ya kawaida tu. Mjini ni mjini na kijijini ni kijijini. Nadhani ila nimefika hapa muda kidogo, nikawa najaribu kumcheki mzee kila pande na kumcheki mzee sijamuona, lakini naamini hii mida atakuwa anavunja mawe na ajui ujio wangu hapa. Na sasa hivi yule mzee inabidi nimchukue, ni muda wa kula passion, sio ule muda wa kudagidagi tena kuteseka kufanya kazi ngumu, hakuna hiyo. Sasa hivi nimekuja, atatulia mzee, atarelax. Umeona? Na hata ikiwezekana kupata nafasi nakukaribisha mjini.
Unajua Karama, najaribu kukuelewa, lakini mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi kwa nini hukutokea kwenye msiba?
Msiba gani?
Karama, ina maana unashangaa msiba ni wa nani? Ikiwa Karama baba yako tushamzika yapata miezi 2 imepita, leo hii unakuja unauliza kwamba babangu vipi? Ina maana hujui taarifa yoyote kuhusu babako?
Unazungumza nini wewe? Ni kitu gani unachokizungumza? Babake nani?
Karama, mimi na imani unajua hili swala, ile umeamua kulifumbia macho. Karama, unakaaje mjini yapata miezi 2 na baba yako anakufa, unashindwa kuhudhuria katika msiba wake, wanazika watu baki eh? Uko serious? Una roho aina gani wewe? Ni mtu wa namna gani? Baba yako amekulea toka udogo mpaka unakuwa unajitambua sasa hivi, una akili zako. Karama, kumbuka hii ni dunia na yule ni mzazi. Unajua mangapi alipitia kukulea mpaka unafikia hapo, alafu leo unakuja msiba umeshaisha.
Chidi, ina maana babangu amekufa, ameshindwa kunipa taarifa. Mmeamua kumzika babangu bila mimi kujua. Inawezekana vipi Chidi? Kwa babangu mmemzika tu, si ndio? Hapana, hapana. Chidi, haiwezekani. Mi babangu hawezi kufa kihivyo yani. Babangu amekufa, amemzika bila mimi kunipa taarifa yoyote ile. Na vipi kuhusu Nono? Alikuwa msibani.
Kuhusu Nono mpaka sasa hivi sijui kinachoendelea, ila inavyosemekana amechukuliwa na watu wasiojulikana.
Chidi, unaongea kitu gani?
Amechukuliwa na watu wasiojulikana.
Ina maana hujui mahali Nono alipo?
Ila kwa kutaka kujua zaidi ungeenda kumuuliza mama yake.
Nafungua macho naona tumaini la maisha yangu nasi bado ipo kwako Mungu Baba. Kila siku kesho napambania maisha yangu mimi kwa ajili yako mpenzi wangu. Mapenzi, chuki, visasi, tamaa, wizi, mafanikio yananiwia. The Rocky Breaker, the Rocky Breaker, the Rocky Breaker, the Rocky Breaker.
Ila Unajua trip hii tumefanya kazi moja kubwa sana tena. Yaani sana. Alafu dakika mwisho malipo yake yamekuwa hafifu sana yani. Bravo. Kazi zingine ni ngumu tunazifanya. Alafu malipo tunayopewa, malipo moja ni hafifu sana. Kiwango cha pesa tulichopewa leo ni kidogo dogo dogo.
Ndio maana mimi ile kazi nimeikataa. Mwake mimi namjua sana Kennedy. Kennedy baili sana. Hakuna mtu asiyemjua Kennedy hapo kwa baili. Umeona? Ndio mimi nikaona haina haja kufanya kazi yake.
Trip hii Bravo sijaenda kizembe kabisa yani.
Unamaanisha nini?
Nachomaanisha trip hii nimeenda nimechukua ushahidi mzima. Yaani kiufupi nimerekodi tukio zima.
Karama mwanangu, karibu. Karibu. Habari za mjini?
Mama, namhitaji Nono. Hivyo mama, baba yangu anakufa, mnaamua kumzika kama mgomba bila kunipa taarifa yoyote.
Tulishindwa kukupa taarifa mwanangu kwa sababu hatuna simu. Ndio maana tukakaa kimya.
Namhitaji Nono. Nono yuko wapi? Namhitaji Nono mama. Hivi mama,
Ngoja nikwambie.
Asio atakumwaga ubongo. Nono yuko wapi mama?
Ngoja nikwambie mwanangu, subiri, subiri. Nono ameenda mjini.
Ameenda mjini. Nani kampeleka mjini?
Kaenda mjini, kachukuliwa.
Kile ndo kamchukua Nono. Kwa hiyo umeamua kumuuza Nono, si ndio?
Kennedy kamchukua.
Si nilikwambia kama nitakuja? Si nilikwambia kama nitamfuata Nono? Kwa nini umeamua kumtoa Nono?
Sikumtoa, yeye tu ndo alimchukua.
Umekuwa ukinichukia mara nyingi sana. Lakini nilikwambia kwamba nitarudi kumfuata Nono. Leo hii umemtoa Nono kampa Kennedy. Ah! Taarifa za msiba wako nimezipokea kwa huzuni sana baba. Nikupe pole kwa yote yaliyotokea. Sikutegemea kuipata surprise ambayo niliyoipata kwa safari hii. Lakini baba, licha ya yote hayo, nilikuja nikiamini na kuja kuzungumza na baba yangu, nikueleze yote yaliyojiri mjini. Baba, maisha ya dhiki tuliyoishi leo hii paka mauti na kukuta ni kwa sababu ya siri iliyo katika kifua chako. Kwa nini uliamua kunificha? Kwa nini hukuhitaji kunieleza ukweli ambayo ulioko ndani ya moyo wako? Lakini pia na kwa nini uliamua kuja kujificha huku? Nashindwa kujua ni kwa nini ulikimbilia katika kijiji hichi. Kijiji Kijiji chenye dhiki, kijiji kilichotupa tabu. Tumeishi tukiwa maskini siku zote baba, lakini kumbe moyo wako umebeba siri nzito na hukuwahi kuniambia hata siku moja. Ili hali mimi ndo mtoto wa kiume baba, ulipaswa kunieleza hayo. Hukupaswa kuweka katika kifua chako siku zote. Wakati mwingine hata umauti umekuchukua kwa sababu ya siri nzito ulioweka katika moyo wako baba. Unajua wazi huhusika katika kifo cha mama yangu. Kwa nini sasa ulinificha? Kwa nini hukuniambia? Wakati mimi ndo mwanao wa pekee baba. Ila nilikuja kueleza baba. Nimekutana na mama, nimeliona kaburi lake baba, wamelijengea na picha mama yangu imewekwa mbele kama ukumbusho. Sikujua kama baba yangu nao umeshalala. Ila yote na yote, kumbe babangu ulikuwa na mali nyingi sana mjini, lakini ukadiriki kuishi maisha ya kimaskini kama mtumwa. Tazama sasa baba, maisha tuliyoishi yamenipelekea mimi kuwa na roho ya kinyama. Ninayekula kwa kudhulumu watu, ninaitafuta kwa kumdhulumu mwanadamu mwenzangu ili nipate riziki. Nilikuwa nikipambana nije kukomoa katika maisha haya unayoishi, lakini kumbe umetangulia mbele za haki baba yangu. Ila aliyehusika katika kifo cha mama yangu na aliyekufanya uishi maisha haya duni, na amekufuata baba. Yalikuwa ni hayo baba yangu. Nitakuja wakati mwingine kwa ajili ya kujengea kaburi lako.
Karama, sasa hivi sikuelewi kwa sababu movement zimekuwa nyingi sana. Hizi nenda rudi nenda rudi zimekuwa nyingi kiasi kwamba tunashindwa kuelewa shida ni nini hasa. Afu tulichokuagiza pia hakuna hata kimoja kilichotekelezeka.
Bravo. Kila siku tunazungumzia swala moja tu. Alafu kitu chenyewe tunachozungumzia ndio hiko hiko kimoja. Na kila siku huwa nakwambia kabisa huyu mtu ni snitch. Huyu mtu ni snitch, lakini hutaki kunielewa. Sasa kila siku yeye ni safari, kila siku ni safari, kila siku ni safari. Haijulikani safari hizi zina kazi gani, haijulikani safari hizi zinamaanisha nini. Kwa kuwa leo kabisa mwenyewe umejionea kabisa jamaa ni snitch.
Unajua huwezi kumlaumu moja kwa moja mtu kwamba ni snitch. Naye pia ni binadamu. Ana vingapi hujui amekutana navyo, situation gani kazipitia. Kinyambe, sio kweli unachokifanya. Si moja kwa moja usimshtumu. Tumpe nafasi.
Laki, nisikilize Laki. Amekuwa akitufelisha kila siku. Kazi yenyewe ni moja tu. Anaenda anarudi, anaenda na Karama, tueleze kuna shida gani hapa?
Karama, tayari kazi ishakuwa nzito. Kwa hiyo vyema tu ukatueleza tu ukweli, kwa sababu si wote si familia. Tuelekeze tu ukweli bwana, kuna moja mbili tatu, sisi tutaelewa.
Okay.
Kwanza niwaombe radhi kwa wote, maana mpaka mmekaa hapa kwa sababu yangu. Lakini pia kuwa kwenye hili crew, sidhani kwamba natakiwa kila mtu aweze kumcontrol vile unavyotaka wewe. Kama tupo kwa ajili ya kufanya kazi, inabidi tufanye kazi. Lakini pia Bravo, wewe unanijua fika na unajua kijiji tulichotoka, unamtambua baba yangu. Hivi leo hii nakupa taarifa kwamba mzee Mkumbo hayupo tena duniani. Wewe unajisikiaje? Bravo, mimi baba yangu ameshafariki, na mbaya zaidi sikuweza hata kumzika. Naenda kuonyeshwa kaburi lake. Na sio hivyo tu, hata mwanamke ninayempenda kwa dhati, naenda kijijini namkuta hayupo. Naambiwa kuna mtu amekuja tu na kuamua kumchukua. Nadhani mimi nitakuwa sawa? Ila sasa hivi nimekuja mjini kwa ajili ya kufanya kazi, napaswa kunyooka, lakini pia nahitaji kujua mwanamke wangu ni wapi alipo. Kwa hiyo hizi movement za kuingia na kutoka zitakuwa nyingi zaidi.
Kwanza nikupe pole kwa kumpoteza mzee wako. Pili, nikupe pole kwa kumpoteza mwanamke wako. Lakini mimi yote nafikiri umesababisha wewe. Laiti kama ungeweza kutuambia mapema, kusingekuwa na hiki kikao. Lakini kwa kuwa uliamua kukaa nalo moyoni, ndio maana tuliweza kufikiria tofauti. Mimi sifikirii sana kuhusu mwanamke.
Kwenye masuala ya mapenzi bora ukaiacha Bravo, kwa sababu mwanamke ana nafasi yake katika haya maisha.
Hapana brother, mi neno lilonifurahisha ni kwamba umekuja kufanya kazi, lakini usiweke sana akili kwenye mapenzi, kwa sababu wanawake wapo wengi. Kikubwa tu muombe dua mzee wako. Neno lako la mwisho, fanya kazi, achana na mapenzi.
Afande Jose.
Yes.
Nashukuru kwa kuitika wito mapema. Nadhani Kennedy tayari mmeshamtia mikononi, sio?
Ndio.
Okay, sawa. Sasa ninachokiomba, naomba asitolewe dhamana na mtu yoyote.
Sawa.
Namaanisha asije akatolewa dhamana na mtu yoyote.
Sawa mheshimiwa, lakini mimi nina wasiwasi kuhusu swala la kumdhibiti Mr. Kennedy. Mr. Kennedy ni mtu mwenye pesa sana. Isitoshe ni maarufu. Alafu ukiangalia background yake alishafanya matokeo mara kibao sana na akashinda. Je, sisi tutaweza kumdhibiti Mr. Kennedy?
Unachokiongea kina usahihi sana. Ila tambua kwamba sisi ni serikali.
Ndio.
Usipagawe na pesa zake. Kuhusu pesa zake achana nazo.
Sawa.
Na kama alifanya matukio ni muda huo, sio sasa. Kipindi hicho anawekewa mzamana nilikuwa siko mimi, alikuwa mtu mwingine. Sasa hizi niko mimi. Kwa hiyo nitadili naye kwa kila hali, atoki ndani. Na kuhusu hiki kikundi tayari nishafanya upelelezi wa kutosha mpaka dakika hii. Naamini siku chache zilizobaki na kenyewe pia tutakitia mkononi.
Sawa mheshimiwa.
Sitokee, unaweza kaenda.
Haya mheshimiwa.
Sawa. Ndugu yangu Karama, kwanza niseme kwamba ni pole sana ndugu yangu kwa matatizo ambayo yamekukuta na yamekutokea pia, ni pole sana. Ila dhumuni na lengo la kukuita hapa mimi na wewe, kuna dili ndugu yangu.
Unajua wewe ni mtu ambaye kidogo naona uko na tofauti kuliko wengine purukushani za kila siku. Ila hilo dili hebu liweke mezani ndugu yangu.
Ya, dili ni hili hapa. Ili dili ndugu yangu ndio maana nimekuita wewe. Kwa sababu ili dili tukilipiga, ili dili ni kubwa sana.
Leta dili, weka dili mezani tuliangalia tunalisolve vipi na mkwanja unaingiaje.
Dili ni hili hapa. Dili Kuna tukio fulani hivi. Mbona alama za mishangao ndugu yangu?
Lucky, huyu ni mwanamke wangu ambaye nilikuwa nikimtafuta. Lucky, huyu ni Nono.
Ni Nono? Unataka kuniambia Nono alikuwa anaishi na huyo jamaa?
Huyu ni Kennedy. Alikuja kijijini huyu. Kwani imekuwaje?
Ni story ambayo ni ndefu sana. Kuna siku tulienda katika huo mjengo tukiwa wawili, mimi na Bravo, tukapewa hiyo kazi, ila nilirekodi kwa ajili maslahi ya mbele. Si unajua mimi natumia sana hesabu. Niseme pole sana, pole sana. Hiyo ndio issue ambayo kwamba nilikuitia na sikutegemea kwamba huyo mtu unajuana naye. Pole sana ndugu yangu.
Unataka kujua kitu gani bra? Mimi Lucky kanieleza kila kitu na mbaya zaidi kanionyesha ushahidi wote mliofanya. Wewe ndio unasema katika kifo cha Nono. Alafu leo unamwambia eti hujui chochote kilichoendelea na umekaa kimya. Na unatambua wazi yule ni mwanamke wangu. Na unajua ni kiasi gani ninavyompenda.
Ni sawa Karama, lakini mile ni kazi yangu. Sawa? Nimepewa kazi nikafanya. Sawa? Ndio nakumbuka hiyo ndio ilikuwa kazi ya mwisho kufanya na Kennedy. Ile ilikuwa sio kazi ya mauaji. Ile ilikuwa ni kazi ya kwenda kutupa mzoga. Sasa nashangaa unapokuja unanipayukia, unabwata pasina kujua unaongea na nani. Pasina kujua mimi ni nani kwenye hii timu. Karama, tusipandane vichwani. Kila mtu aishi kwenye nafasi yake. Yaani yule malaya wako isiwe sababu ya wewe kunishusha mimi chini. Kutotambua thamani yangu hapa kwenye hili kundi. Kutotambua mimi ni nani. Tusifikie huko Karama.
Sikilizeni jamani. Hapa haina haja kulumbana. Kennedy si wa kwetu Kennedy. Kwa hawezi kutusumbua mtoto mdogo kama yule Kennedy. Sisi tuna uwezo wa kumfuata ana kwa ana na kujua tunafanyaje mipango yetu.
Kuhusu malaya wangu, si ndio? Nono, namzungumzia kuhusu malaya wangu. Unashindwa kutambua kama ni mwanamke ambaye ninampenda kwa dhati. Ni mwanamke aliyenifanya nije hapa mjini. Bravo. Hicho cheo chako na kiburi chako kisikupande kichwani. Na ukataji kutucontrol. Kwa ukijua wazi yule ni mwanamke wangu ninayempenda kwa dhati. Na hakuna kingine.
Karama. Yaani leo unanibwatia sauti, unanipandishia sauti kisa yule malaya. Mimi nilifikiri utajutia kumpoteza baba yako. Ila unajutia kumpoteza malaya kahaba mmoja alokuacha. Alifuata nini mjini? Alifuata nini kwa Kennedy? Kama sio usaliti? Karama, nilikwambia pesa ndo kila kitu kwako. Laiti kama ungekuwa na pesa, yule kahaba asingethubutu kwenda kwa Kennedy. Angekuwa bega kwa bega na wewe. Ila kwa kuwa wewe maskini wako, ufukara wako, ndio maana alikuacha na kwenda kwa Kennedy. Alitambua huna chochote wewe cha kumpa. Ushamjua mbaya wako ni nani? Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya taratibu.
Hey! Mko chini ya ulinzi. Naitwa Afande Jose. Kuanzia sasa mko chini ya ulinzi.
Kazi nzuri Kamanda Jose. Najua mlikuwa mnijui kiundani. Mlikuwa mnaishi tu na mimi. Ila kiufupi mimi ni askari mpelelezi. Najua mtashangaa, ila kitu kilichopo ndio hicho. Kwa hiyo kuanzia saa hizi mko chini ya ulinzi.
Lucky.
No. Sio Lucky tena. Naitwa Afande Nditi.
Hebu acha masiara.
Oh, unajua kwamba niko kwenye masiara. Mimi sio yule mlionizoea. Sijui mnanielewa. Hapa nipo kazini sasa hivi. Afande, fanya kazi yako. Inuka juu. Wewe si
Simama juu, simama juu, inuka juu.
Nafungua macho naona tumaini la maisha yangu nasi bado ipo kwako.